Kina mama, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anawatakia kila lililo jema. Tumetekeleza miradi mikubwa ya afya kwa lengo la kuhakikisha kina mama hawaendi umbali mrefu kupata huduma bora za afya. Leo kata zenu mnazotoka tunafurahi na tunamuona Mungu. Miradi ya maji inalenga kina mama. Miradi hii ya maji inalenga kufanya mama uende umbali mrefu. Lakini nyote tunajua kina mama ndio wanaoshughulika na biashara ndogo ndogo. Leo masoko yetu yote yaliyoko Arumeru, kuanzia King'ori, Kikatiti, Usa River, Tengeru, tunakuja huku Ngaramtoni, Lengijave kule, tumewaambia mama afanye biashara pasipo kunyanyaswa. Unachohitaji wewe ni kitambulisho chako tu shingoni, kiwe kime expire, kiwe hakija expire, kwa sababu sasa hivi bado hatujaleta vingine. Kwa hiyo kile cha zamani ndicho hicho kinachotumika mpaka tutakaposema basi imetosha. Manake nini? Rais anataka ufanye biashara popote. Pale hospitali yetu ya wilaya ya Oltumet, mwenyekiti wetu ni shahidi, tumejenga jengo la mama na mtoto. Tumejenga jengo la kisasa kwa ajili ya kina mama kujifungulia. Yaani mama anayejifungua kule Toronto, Canada, na mama anayejifungua Washington DC, na mama anayejifungua pale Oltumet, wote wako sawasawa, kwa sababu tumeweka vifaa vya kisasa, jengo lenyewe la kisasa. Yaani unajifungua hapa, unachukuliwa, unawekwa pembeni na mtoto wako, alafu nesi amekaa kwenye kiti anawaona wote pale, kila mtu na chumba chake. Jamani, Mungu atupe nini kina mama? Na tunajenga ile, ndio tunataka tufanye hivyo kwa upande wa huku Arusha DC, na upande wa Meru kituo chetu cha afya cha Usa River tunakwenda kukipandisha hadhi. Sasa inakuwa hospitali kwa ajili ya kumhudumia mama na mtoto pekee. Kwa hiyo ukiingia Usa River pale ni watoto wachanga, ni wamama wajawazito, yani baba wewe unampeleka mkeo kliniki tu. Kwa nini tunafanya hivi? Tunataka tumthamini mwanamke, tunataka tumtambue mwanamke, sio kwa maneno ya kwenye majukwaa ya siasa, bali kwa vitendo. Na Biblia inasema tutawatambua kwa matendo yao. Kwa nataka kina mama mjue, serikali yenu ya wilaya, mkuu wenu wa wilaya, dhamira yetu ya dhati ni kuhakikisha tunamkomboa mama. Tunafanya kila linalowezekana kumtengenezea mazingira mazuri mama. Na ukizaa mtoto, mtoto yule akianza la kwanza mpaka la saba anasoma bure. Akifika form 1 mpaka form 4 anasoma bure.
Nguvu ya mwanamke ni kubwa, tutumike, tusimame katika haki na kweli. Niwaombe wanawake viongozi wa Arumeru, mwaka huu tutakaposhiriki uchaguzi, kama tulivyohamasishana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, hakikisheni wakati huu pia mnasimama na nyinyi kuomba nafasi za kuchaguliwa kuwa madiwani na kwenye nafasi za ubunge kote, kwenye kata, kwenye majimbo na viti maalum. Msimame mgombee, na mimi nipo nitawaunga mkono. Na kama mnavyojua mimi ni mtu wa haki. Hakika niwahakikishie yale mambo tuliyazoea 2015 kwenda nyuma, ya watu kushinda na kupunguziwa kura, ya watu kushinda na kukatwa majina, ya watu kujadiliwa na kuwekewa alama za hovyo hovyo, ya nongwa zisizo na sababu, mambo ya chuki ya kupandikiziwa, hasa mwaka huu. Nataka niwahakikishie, tuombe Mwenyezi Mungu atujalie uzima, atujalie na afya njema, na akili zetu ziendelee kuwa timamu. Manake hapo mauzauza, lakini hatuyaogopi, tuko imara. CCM oye! Niwahakikishie tutasimama kwenye haki.
Kila mwanamke, kila mwanachama mwenye dhamana yoyote ndani ya chama, muda utakapofika achukue fomu akajipime. Vikao vya uteuzi vitafanya kazi yake na kura zitapigwa, na atakayeteuliwa ni yule ambaye Amepata ushindi wa halali bila aina ya rushwa ya ngono, rushwa ya fedha, ambaye amepatikana kwa kuto kutumia lugha chafu. Maanake kuna mwingine anasema mwache yule sio mwenzetu. Ukabila, udini, tuko pamoja, havitakiwi.